Tangazo, tangazo. Tume ya Uchaguzi Zanzibar inawatangazia itaendesha zoezi lake kwa awamu ya pili kuandikisha wapiga kura wapya kuanzia tarehe 1 Februari hadi tarehe 17 Machi. Zoezi hilo litafanyika katika kila wilaya, kila shehia, litafanyika kwa muda wa siku tatu tatu ndani ya shehia yako. Wazee, tumeelewana? Tumeelewana? Kuna mtu ana swali? Una swali? Haya, una swali gani tena ndugu yangu?
Mi tayari nishafika umri wa miaka 18 na kitambulisho cha Mzanzibari ninacho, naweza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura?
Haya, tumemsikia alichouliza ndugu yangu, eh? Sasa jawabu ndio. Tumie nafasi yako ndugu yangu. Wewe ni kijana kama vijana wengine na wana haki kama walivyokuwa na haki wengine. Tumeelewana vizuri, eh?
Ndio, tumeelewana.
Nakushukuru ndugu yangu, hongera sana.
Asante sana.
Una swali? Njoo niulize.
Mie nilikuwa nakaa shamba, kwa hiyo nimeolewa kutoka shamba nimeletwa mjini. Sasa je, nikifika hivyo wakati wa kupiga kura, nipige kura, inawezekana kupiga kura hapa hapa mjini au nirudi shamba ambapo nilikuwa nakaa mwanzo nikapige kura huko?
Wewe nenda katika ofisi za tume za wilaya. Utakapofika utapewa fomu, utakwenda nayo kwa sheha. Baada ya hapo utarudi tena katika ofisi zetu, na baada ya hapo taarifa zako zitahamishwa kuja katika wilaya uliohamia. Jamani, kuna mtu mwingine anataka kuuliza?
Baba samahani kidogo. Samahani kidogo, nataka kutia shida kidogo, nataka kutia shida. Hivi nikwambiavyo mimi nina mwaka 75 sasa hivi na 2078. Sasa wapota siku moja kushangu wangu hapo na hapo kwenda kujiandikisha kupiga kura wala kwenda kupiga kura yenyewe. Sasa nilikuwa nauliza mimi nafaa ama ndo nisha identity?
Mzee, nisikilize. Wewe uje expired date wakati una kitambulisho chako cha Mzanzibari na hujawahi kupiga kura kwa sababu zako mwenyewe binafsi tu, kwa sababu tu wewe mwenyewe hutaki, bado nafasi unayo. Una uwezo wa kuandikishwa katika daftari la wapiga kura wapya litakaloendelea tena kwa mara ya pili ndani ya nchi yetu. Asante sana.
Nakushukuru baba.
Asante.
Nakushukuru. Niko chini ya mguu wako, sina nguvu. Nakushukuru baba, sawa? Haya, asante baba.
Bwana, samahani, samahani kidogo, samahani. Mimi nimesha kupiga kura.
Ndio.
Ila kwa sasa nimepoteza kitambulisho cha mpiga kura. Je, nawezaje kupata kitambulisho cha mpiga kura ili niende nikapige tena kura?
Sasa hivi tume ya uchaguzi tumekuwa na tovuti yetu. Kwa hiyo kwa wale ambao waliopoteza vitambulisho vya kupigia kura, lakini pia wanaotaka kuhamishwa taarifa zao na wale ambao wanataka kusahihisha taarifa zao, yani una uwezo wa kwenda katika tovuti zetu ukapakua na ukajaza, alafu ukatupelekea katika ofisi zetu za wilaya. Mambo yako safi kabisa. Lakini pia kaka, na kwa wale ambao hawana taaluma ya kutumia mitandao, wanachotakiwa sasa ni kwenda kwa sheha, wataandikiwa barua, watakwenda polisi, wataandikiwa barua. Baada ya hapo watakwenda ofisi ya tume ya wilaya na watafanyiwa utaratibu wa kupewa kitambulisho chingine. Asante.
Bwana, asante sana.
Hongera sana.
Haya, karibu.
Kila la heri.
Haya, poa poa.
Ujumbe huu umetolewa na Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar. Kura haki yako, amani wajibu wako.